Tunasema Gachagua ikiwa anataka amani, sababu sisi tutafasi na tuombe, aombe msamaha kwa gavana wetu. Ikiwa hataomba, Mungu mwenyewe ndiye atamuonyesha ya kwamba anajitetea kwa njia ya uongo. Angesimama kama Jehoshafati kwa Biblia, atetewe na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo vile mambo anafanya, hiyo matusi yote amemwagia hawa akina mama, akina Waiguru, akina Susan Kihika, akina Cecily wetu, atubu mbele za Mwenyezi Mungu, sababu sisi tutaenda mbele za Mungu aishie milele. Na mimi ni kuwapa Runyenjes kusema Madam Cecily Mutitu Mbarire aheshimiwe, sababu ni mtoto amelelewa vizuri kiroho. Sunday school alikuwa anaenda, na kwa hivyo yeye si mama wa vita. Na sisi tumelelewa hapa, tukaolewa hapa, na tunajua ile kazi yote Gavana Cecily Mutitu Mbarire ametufanyia. Na kwa hivyo tunataka kuambia Gachagua asikuje hapa kuchafua Embu, asikuje hapa kuchafua Runyenjes, asikuje hapa kutuonyesha ati gavana ati ameipa shamba. Ameipa shamba ya nani? Yeye ndiye mwizi, yeye ndiye mwizi. Na kwa hivyo asikuje kutuletea mambo.
Tumetokea kwa barabara leo juu gavana wetu alitukanwa. Sisi tumekuja kusema gavana wetu aheshimiwe, atufanyie kazi, na sisi tumesema ni two terms huku Runyenjes, na mtu asikunje kuharibu Runyenjes yetu. Tumesema ni two terms kama wamama, na gavana wetu Cecily Mbarire aheshimiwe. Gachagua, tunakwambia uombe msamaha kwa wamama wote umewatukana, umezaliwa na wamama, umelelewa na mama, hata bibi yako ni mama. Kama unaheshimu bibi yako, uheshimu gavana wetu Cecily Mbarire.